Shoga yangu. Hivi unajua wewe ni mzuri sana.
Ndio uzuri unachangia shoga yangu.
Yaani naona ukihama kwa yule mzee jinsi utakavyokuwa mzuri, mrembo, na kila mwanaume akiona lazima akutamani.
Tena shoga nakwambia naenda huko. Hela zikieleweka. Akizee chenu nakiacha mchana kweupe.
Punguza pupa shoga yangu. Hapa utachoka, ni wewe tu uwe na pumzi.
Shoga pumziko hapa imejaa kibao, hata kulibeba bedege shoga nabeba.
Ha, yaani wewe ni Concord. Sikuwezi. Hadi ubedege unabeba?
Kwanza kwa mimi unanionaje? Unanionaje shoga yangu, shoga yangu unanionaje? Unanionaje? Unanionaje shoga?
Umenishtua. Utakuja kuniua ndugu yangu.
Pole Swahiba. Vipi, tunaweza kuongea?
Tusitumie muda mwingi sana. Ukaniponza mimi nikachelewa kazini.
Kuna jambo naomba nikuulize, lakini liwe siri yetu.
Shoga yangu, hakuna siri ya watu wawili. Hiyo sio siri tena.
Ushaanza misemo yako. Kwa ninavyokujua mimi, wewe hauna mazoea na wifi yangu, yaani mke wa kakangu Kelvin. Imekuwaje jana nikaona pamoja? Usinifiche. Kama kuna lolote, naomba uniambie. Litabaki kati yangu mimi na wewe.
Nataka kwenda saluni. Pesa matumizi imeniishia. Kwa nini unanijibu? Kutuma pesa peke yake haitoshi.
Sina mudi leo.
Haya ndio maisha gani sasa? Hivi ndio tunavyoishi?
Kwani wewe unaonaje?
Za asubuhi Kevi.
Salama Loveness. Vipi unaendeleaje?
Naendelea vizuri, jioni namalizia dozi.
Wow. Safi sana. Sasa kunywa maji mengi, lakini pia usisahau chakula. Si unajua dawa ni kali eh?
Nazingatia hilo.
Ule unenepe kidogo.
Nilishakwambia, sitaki kuwa na kitambi wala kunenepa. Naupenda huu mwili wangu.
Wacha wewe.
Yaani shoga yangu, mnapenda kukuza mambo na boss Kevin. Kwani mtu kumzoea mke wa bosi wake kuna shida?
Kwanza Kevi hapa ameingiaje?
Jana boss Kevin alikuja hapa. Asa kwa kuwa umeniuliza hivi, ni wazi naye alikuja na swala hilo hilo. Vipi? Ulimwambia sio?
Ya, nilimwambia. Ila sikujua kwamba atakuja hapa. Ila wewe ungeniambia tu. Sitamwambia.
Kendi, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Kukuamini kukupa hati za kwetu sio jambo dogo. Hivyo siwezi kukuficha kitu chochote. Mimi jana nilikuja kuchukua begi tu ili nilipeleke kwa mjomba. Lakini ghafla nikapigiwa simu kuwa amesafiri. Nikaona niishie nje tu. Vipi? Kuna jambo unaniwazia? Hujaniamini sio?
Hapana, twende kazini.
Hiyo ikiisha na kazi yetu atakiwa pia imeisha. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Mr. Kiss, nakuomba mara moja.
Heshimu mipaka yako. Unanihitaji pale nikiwa na bosi.
Mambo ni mawili tu hapa Kiss.
Mambo gani?
Nimebadili mawazo. Sasa leo utaamua. Niende nikamwambie boss na ushahidi au nipe 50% ya mpango wenu.
Una wazimu wewe. 50%?
Yes. 50%. Nahitaji jibu ndani ya sekunde 30.
Yes, mke wangu. Niambie.
Mume wangu, inabidi urudi ofisini.
What?
Namuona Kevi majukumu yanamuelemea.
Look here, mke wangu. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Na sio utu uzima tu, ni uzee. Haya makunyanzi kuwa hayapo na hivi najibusi hapa sababu yako tu. Nikapo umeleta juice kidogo, umeleta matunda kidogo, ndo hali kama hii. Na to be honestly, Kevin anapitia wakati mgumu sana. Hicho tu. Lakini hakika kijana wetu Kevin ni mfanyakazi hodari na ni mchapakazi hasa wa maana.
Nalifahamu hilo. Najua Kevi kweli ni mchapakazi. Lakini toka amerudi kuoa simuoni kama yuko sawa.
Ni maajabu kidogo nafikiria we mama mzazi Na wanasema mtoto kwa mama hakui. Bado hujajua kwa nini Kevin yuko katika wakati mgumu ule.
Ndio maana nikakwambia hivi, hayuko sawa.
Unajua mke wangu, sisemi vibaya na sina nia mbaya kwa ajili ya kijana wetu Kevin. Lakini Kevin tangu atoke kumuoa Tina na kuingia katika maisha ya ndoa, kuna mambo ambayo yanaonekana hayaendi vizuri na ni kama vile ameleta majonzi ndani ya nyumba yetu.
Mume wangu, unamaanisha nini?
Ya kupasa utulie mke wangu, iangalie au ichunguze ndoa ya mwanetu na Tina, majibu utayapata.
Kumbe yule binti ana wazimu eh? Ama yani 50%. Hata mimi siwezi kukubali upuuzi kama huo.
Hata mimi niliitikia tu. Sikutaka nipate shida pale.
We mwache tu, dawa yake inachemka.
Unajua nini mzee? Hata sitamani kumuona akivuta pumzi. Mtoto mdogo kama huyu, kwa nini atuvunjishe amani sisi watu wazima?
We nenda kaendelee na shughuli zako, mimi nitapambana nijue ninampataje.
Ndio umekuja kunisimamia ili twende movie nikimaliza.
Stop joking brother. Nimekuja, kuna jambo naomba tuongee.
Tell me, ni nini? Maana umeanza kunitisha.
Kaka, kuna jambo sio zuri linaendelea na tusipokuwa makini naona hatari mbele yetu.
Hatari. Unamaanisha nini?
Sijui nianzie wapi kukuelezea, lakini naomba mchunguze sana Wifi pamoja na Diana na hata Dennis pia.
Dennis huyu mwanasheria wetu au?
Yes, huyo huyo. Brother, I'm talking serious and you're laughing. Like serious?
Sicheki kwa mazuri. Kwa Dennis sina chochote cha kumchunguza kwa sababu namwamini kwa 100%. Kwa Tina na Diana hapo sawa.
Diana, niliomba nifikishie mkuu taarifa yako, kakubaliana nayo, ila ana wasiwasi na wewe, unaweza ukabadilika.
Sina akili fupi hivyo. Hapo ndo nimefika kikomo. Lakini itabidi mnipe kama milioni 10 hivi.
Amesema atakupa milioni 15 mchana huu, ila akaniambia sehemu ya kukutania, nikamwambia tukutane hapa hapa ofisini.
Hapo ofisini haiwezekani kesi. Nataka tugundulike mapema ama?
Okay, nipe location.
Sawa. Nipe muda nitakujuza.
Baba yako amesema umsubiri, maana ni muda wake wa kupumzika, kwa hiyo hawezi kuja sebuleni saizi.
Ni muhimu mama ujue, mimi nimetoroka nyumbani na sitaki kukaa sana huku.
Sasa kama una haraka, aidha umsubiri au uondoke urudi jioni.
Siwezi mama kurudi jioni. Nina ratiba na Dennis na nyie mnalijua hilo.
Sasa mwanangu, nikusaidieje? Sina option. Wewe usithubutu kufanya hicho unachotaka kukifanya. Umesahau eh? Umesahau nikukumbushe?
Loveness. Tena ameshaamka?
Alitoka.
Ametoka? Ameenda wapi?
Mama, kweli Tina anaweza akatoka kaniaga mimi?
Hujanijibu swali nililokuuliza.
Hapana, hajaniaga.
Naomba simu yangu. Mbona hapatikani?
Excuse me.
Sawa mzee.
Hey, hello.
Sasa mimi acha wangu niende lunch kwanza, maanake na njaa vibaya mno.
Hakuna shida mzee. Mimi nitakujoin baadaye. Acha nimalizane kwanza na mzee.
Hamna no. Chimbo letu lile lile.
Nitafika kwa wakati.
Oh, mwanasheria.
Ndio mzee.
Samahani kidogo. Nilipata simu ilikuwa sio mbaya sana.
Bila samahani.
I think we are finished. Is it?
Yeah, kabisa.
Huh? Sasa, to be honest, I'm very proud of you. Kuwa na mwanasheria mwenye busara, mwenye hekima kama wewe, ndio maana kampuni yangu muda wote inakwenda juu. Nao kuwa karibu na kijana wangu hapa. Na hiyo dili ni nzuri sana.
Ndio.
Itatunufaisha sisi, but hata wewe una pasenti yako hapo. Sawa baba?
Yani kweli.
Eh? Yeah.
Mimi ni kutoa wasiwasi.
Ndio.
Nitakuwa bega kwa bega na Kelvin.
Thank you so much. Asante sana.
Na nachoshukuru Mungu ni mimi kunifanya kuwa sehemu ya kampuni.
Yeah.
Na kuahidi siwezi kukuangusha.
Okay.
Nitafanya kwa ubora wangu wote kabisa.
Asante sana.
Basi mimi nikuache.
Sawa, tutawasiliana baadaye.
Simama!
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu